Ndio mimi nataka niwaambie hawa ndugu zetu, kwa sababu wamejipatia kazi ambayo haina maana ya kujaribu kunikosoa. Mimi nataka niwaambie, nyinyi mnaenda kutafuta kuungwa mkono na mtu ambaye wakati alikuwa anawahitaji mumumpigie kura 2002 hamukumpigia kura, 2013 hamukumdhamini, hamukumpatia kura, 2017 hamukumpatia kura, repeat ya 2017 hamukumpatia kura. Alafu nyinyi mnaotea, mnategea, mnadandia eti yeye atawaunga mkono, na sisi ndio tulifanya hizo campaign zote, sisi ndio tulipiga kura hiyo, ndio rais akapatikana. Nyinyi akili zenu ni timamu kweli? Ndio hiyo mimi nawaambia, wacheni kujidanganya. Kama mnataka mambo ya uongozi wa Kenya, wananchi ndio wanaamua. Mheshimiwa Rais na mimi hatukungojea, sisi tulienda kwa wananchi, tulipiga magoti makanisani ili tuombewe, ili tupate uongozi wa Kenya. Hatukupatiwa na mtu, hatukushurutishwa na mtu, hatukupatiwa na kikundi chochote. Kwa hivyo mimi nawaambia mapema mchana, wacheni kujipatia kazi ya bure. Nyinyi kama hamukumpigia kura rais wakati alikuwa anawahitaji, hamukumpigia kura 2002, hamukumpigia kura 2013, hamukumpigia kura 2017, ati mnangojea 2022 awape nyinyi, awasaidie nyinyi. Watapata kweli ama hawatapata? Si wale watu ni wamekwama, na ndio wanangojea ati watapatiwa na kule. Sisi nataka tuwaambie inapatianwa na huku, sio kule. Ama namna gani watu wa Kinangop? Inapatianwa na kule ama inapatiana na huku? Si huku mashinani ndio kunapatianwa? Kwa hivyo tuko penyewe penye inapatianwa, ama niache watu wa Kinangop? Ni kweli ama si kweli?